Mama Dangote anacheka cheka. Kuna watu na viatu.
Moja kati ya vitu ambavyo huwa vinazungumziwa sana ni beef kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. Though hakuna mmoja kati yao aliyewahi kuhakikisha au kuthibitisha kwamba wawili hao wana beef. Kumbuka Harmonize alikuwa chini ya Diamond Platnumz ambaye ndio CEO wa WCB na alikuwa pale kama anamsimamia msanii wake Harmonize ambaye alimleta usoni mwa watu akamtambulisha kwenye game ya Bongo Flava kama ni msanii ambaye anatakiwa kupewa sikio na jicho la tofauti. Sasa kilichotokea ni kwamba kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea kati yao, na moja kati ya vitu ambavyo vilisababishwa na mambo yanayoendelea ni kuchukua ngoma za baadhi ya ngoma za Harmonize au Diamond Platnumz na kuanza kutafsiri kwamba huenda huyu kamuimba Harmonize au huenda huyu kamuimba Diamond Platnumz. Sasa Harmonize mwishoni mwa mwaka 2020 aliachia ngoma yake inaitwa Wapo, ambapo kule ndani kuna sehemu anasikika anasema kama baba na mama ndio nguzo ya dunia, wapende wote, sio wa kike anacheka, wa kiume analia bila msaada wowote. Sasa watu wakatafsiri moja kwa moja kwamba Mama Dangote ndo anayecheka kwa Diamond Platnumz, alafu baba yake analia bila msaada wowote. Kumbuka kweli baba Diamond huwa anajitokeza na kusema hapati msaada wowote kutoka kwa mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz, lakini hatukuwahi kuthibitisha kama kweli Harmonize alimaanisha hivyo, ila jana Zanzibar mwenyewe kaweka mambo hadharani. Karibu sana, hii ni trending ya Rick Media, mimi naitwa Sarafina Jerry, niko na Gracious kwa ajili ya kusogezea tukio zima lilivyokuwa, lakini usisahau kwamba nguvu kubwa na ya kutosha tunaitoa kwao Tecno Mobile Tanzania, Lifeline Technology pamoja na Victor Electronics. Gracious, wapo umeisikiliza ya Harmonize na ile show ambayo alifanya. By the way, kama ulikuwa ufahamu, jana ilikuwa ni finali ya Mapinduzi Cup ambayo ilifanyika viwanja vya Amani Zanzibar, na ilikuwa ni dabi kati ya watani wa jadi, dabi ya Kariakoo tunasema watani wa jadi ni Simba na Yanga, na ushindi ulienda kwao Yanga ambao waliondoka na kombe la Mapinduzi, na kumbuka kwamba ulikuwa ni ushindi wa matuta. Mimi ni Mtanzania. Wewe ni Simba.
Okay.
Kwa hiyo umekubali kwamba Yanga waliondoka na ushindi. Safi kabisa. Anyways, moja kati ya kitu ambacho tunatakiwa ukumbuke Gracious ni kwamba wasanii waliokuwa pale kwa ajili ya performance, alikuwepo Mwana FA, alikuwepo Harmonize pamoja na Nandy. Walikuwepo pale kwa ajili ya kutoa burudani, watu waliojikusanya kwenye viwanja vya Amani kushuhudia nani anaondoka na kombe la Mapinduzi kwa mwaka 2021, na lilienda kwa Yanga. Hongera kwa Yanga. Sawa sawa, eh?
Hongereni sana.
Mimi sio Yanga. No. Mimi sio Yanga. Hongera kwa Yanga. So Gracious, uliona performance ya Harmonize. Kwanza ilikuwa nzuri, eh?
Ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri sana. Niona performance ya Harmonize ilikuwa ni nzuri nzuri mno, lakini pia tumeona akiwa anaimba pale uwanjani, unaona alisema kitu kimoja, unaona aliimba kitu kimoja kwamba Mama Dangote anacheka, Baba Dangote analia, kutokana na wimbo wake wa Wapo ambao aliutoa last year mwishoni wa 2020. Hicho kitu kimeleta utata sana,
Na nafikiri watu bado hawajaamka, au watu wana machungu ya kufungwa, au watu wanafurahia ushindi kwa bado wamelala. Instagram kutaamka tu, yani naomba nikwambie kutaamka, kwa sababu mara ya kwanza wimbo ulivyotoka sisi tulikuwa tuna relate tu kwamba mbona kama huyu anakuwa anamwimba Diamond, alafu babake Diamond ndo hapati msaada kama anavyosema mwenyewe, alafu mamake ndo ana have fun na nini, wanazunguka wote baadhi ya maeneo, kuna deals wanaenda kusign pamoja na nini. Tulikuwa tunajisemea sisi labda atakuwa amemwimba nani, Diamond Platnumz. Yeye mwenyewe jana akajichanganya kwenye stage, akasema sio mzee Dangote analia, mama Dangote anacheka, anacheka,
anacheka cheka. Hii
Inakuwa maana yake nini?
Kwa upande mwingine tunajua kabisa Harmonize alikuwa kwenye WCB na alikuja kutoka sasa ajisimamia mwenyewe, lakini kwa upande mwingine pia Harmonize na Diamond Platnumz tunajua kabisa hawapo sawa, na tunaliona hilo wazi kabisa.
Lakini kama nikumbushe kitu Gracious, ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, ilikuwa mwaka mpya. Harmonize alipost Diamond Platnumz akiwa Ghana, kama unakumbuka mwishoni mwa mwaka alikuwa Ghana mpaka mwaka mpya, na akaandika kabisa maneno fulani mazito, akasema, "Speaking this from the bottom of my heart, I love you bro. It's a new year 2021. Thank you for changing my life. Pekee uliona dhahabu kwenye mchanga na giza jingi sana. Leo hii Afrika nzima, special East Africa wanajivunia uwepo wangu. This love is forever, my brother. Everything I have done is just to make you proud. Don't get me wrong. Kaa chini peke yako bila mtu yeyote pembeni. Soma utajua ninachomaanisha. You are the legend. One, stay cool. You are the, I mean, you are Yes, stay cool.
legend.
#KondeBoy and all Konde Gang team, we love you. Happy New Year one. Chibu akaweka kwenye mabano Dangote, akatag Diamond Platnumz, akaweka Big Brother. Comments zilikuwa nyingi, Wema naye hakuwa mbali. Ah, this is
Ray C, Mimi Mars, Wakina Young Lunya, kila mtu alifurahi, watu walifurahi.
Yes. Yes, DJ Neptune wa Nigeria. Yaani walikuwa watu wengi. Hii hapa ni moja ya kumpost. Ya pili, unajua Harmonize bado ana tattoo ya Diamond Platnumz.
Yes, kwenye mkono.
Mara baada ya kuachana na Diamond, watu tattoo sijui kwa sababu alikuwa haonyeshi mkono wake, lakini jana alikuwa kwenye sound check pale viwanja vya Amani Zanzibar, kuna mtu tu, kuna picha
Alizoom.
Akaona tattoo ya Diamond Platnumz kwenye mkono wa Harmonize. Kwa hivyo hii itakuwa ni love ambayo anayo Harmonize kwa Diamond Platnumz.
Lakini mimi nikueleze kitu, wewe unaonaje swala? Wewe unalichukuliaje kwa upande wako? Maana kuwaimba wazazi kwenye stage ukiwa na watu wengi, unafanya show, wewe unalichukuliaje na uzito gani unaona?
Mimi kwangu mi sijui, kwa sababu mimi kawaida siwezi kuingilia maisha ya mtu mwingine. Huwezi ukajua background ya wazazi wao na nini, lakini Harmonize amekaa na Diamond Platnumz, kwa hiyo labda kuna baadhi ya situation ambazo zipo kwenye familia anazielewa, ambazo ameamua azisemee stage, labda kwa namna moja ama nyingine amkumbushe kaka yake. We never know kwamba ni kweli wana ugomvi au nini kinaendelea kwenye familia ya Diamond Platnumz. Lakini kwenye ujumbe ambao nimeusoma, yaani nahisi kama kuna watu ambao wanasababisha Diamond na Harmonize kuwa sawa, kwa sababu kama umeusikia ujumbe nilivyokusomea hapo, kaa peke yako bila mtu pembeni.
Amekwambia Bila mtu yeyote pembeni.
Unanielewa?
Yeah.
So we never know nini ambacho kitafuata mara baada ya Harmonize kumuimba, I mean kuwaimba wazazi wa Diamond Platnumz. Yani sio kwamba mzee Dangote analia, mama Dangote anacheka.
Cheka.
Lakini pia Harmonize, sijajua yeye kwa upande wake anawaza nini moja kwa moja kuhusiana na Diamond Platnumz. Lakini mimi ninachokiona kwa Harmonize ni kwamba ana love ya kutosha na aliyekuwa bosi wake na brother yake mwenyewe kama anamuita. Lakini kumbuka reaction ya Diamond Platnumz kwenye hivi vyote ni zero. Sasa hata aliposti Diamond hakusema chochote wala kucomment wala kufanya kitu chochote. Kwa hivyo Harmonize anaonekana kama bado ana upendo na brother, sijui brother labda kama ana upendo wa nyuma ya mitandao ya kijamii, we never know. Lakini ndio hivyo, Harmonize ameamua amchane tu live kabisa, yani mbele ya hadhara kwamba sio mzee Dangote analia alafu mama Dangote anacheka. Sasa hii kauli atacheka mbaya.
Sio nzuri kabisa.
Yo, wewe ushawahi ku experience mabifu kama haya?
Ah, mwanangu ni maisha.
Unaona iko sawa?
Mimi kwa kweli haiko sawa. Haiko sawa kwa wazazi wa watu kwenye stage au show. Haiko sawa kabisa kwa upande wangu mimi. Kwa hiyo naona kitu ambacho Harmonize angefanya ni kuimba wimbo wake, lakini kutaja majina ndani ya ule wimbo.
Sisi tubaki Unajua Harmonize tabia yake ya kusema mambo kwenye stage imekuwa ni common.
Yes, sisi tubaki
Unakumbuka yale mambo ya Wolper pia aliyasemea stage.
By the way,
si mbaya, ni muziki wake kaamua auweke kwa namna hiyo. Na kukumbusha tena Mapinduzi Cup ushindi ulienda kwa Yanga, lakini pia wana Simba mimi najua wanajiandaa vizuri.
We are always ready. We are always ready.
Wewe ndio mwakilishi wao. Ajimanda wao.
Aina noma bana, hiyo ilikuwa ni trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, nilikuwa na Gracious.
Oh, yes.
Tumekusogezea hizo zote, lakini kumbuka kwamba hizo zote zipo kwa ajili yako. Unachotakiwa kufanya ni kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunafahamika kama Rick Media TZ. YouTube tunafahamika kama Rick Media. Uwe na wakati mzuri. God bless you. Bye bye.
One love.